Nashukuru. Nilikuwa na mshauri Mheshimiwa Bashungwa, wewe ni kijana, siku nyingine ukiwa unaandika hotuba jaribu kuepuka kukopi na kupesti. Kuna barabara nyingi sana umeziandika hapo, lakini nyingine zilishakamilika, kwa haina haja ya kutaja sana. Kikubwa ni kuangalia changamoto zilizopo, alafu tunaendelea kutoka pale. Hilo la kwanza, muepuke kukopi na kupesti kwa kuashumu kwamba wabunge hatusomi. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, bajeti yako ni trilioni 1.7, bajeti ya maendeleo trilioni 1.6. Mpaka Machi unadaiwa, una madeni, madai, fidia bilioni 913. Katika trilioni 1.6 za fedha za maendeleo, trilioni 1 ni fedha za ndani, zile bilioni kama 500 ni fedha za nje. Katika trilioni 1 ambayo ni ndani ni uhakika, tunadaiwa bilioni 913. Tunatokaje hapa? Tunatarajia bunge liweze kujua tunatokaje hapa. Riba, amezungumza mdogo wangu miaka miwili, ametolea mifano miaka ya fedha iliyopita ambayo tayari zimeshalipwa zaidi karibia bilioni 60. Riba bilioni 79.5. Riba. Na riba mara nyingi inatokana na uzembe wa kwetu. Alafu tuna wabunge hapo wanaomba kilomita 1, kilomita 2, wanajadili kilomita 7. Hivi bilioni 150 za kipindi cha miaka mitatu zingejenga kilomita ngapi? Zingejenga kilomita ngapi? Hivi ni kiwango gani ambacho mimi na wewe tunajua miradi mingi ya kimkakati nchi hii inajengwa kutokana na mikopo? Kama tunapata fedha za mikopo, kwa nini hatutumii kila shilingi vizuri? Kuna shida kubwa kwenye wizara yako. Sisi tunaokupenda tunataka ukafumue wizara uweze kusaidia nchi.